Leo kwenye mwendelezo wa ligi ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League imeendelea kwa mchezo mmoja ambao umewakutanisha Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wenyeji wa Tanzania Prisons kutoka Mbeya, na mchezo huo umechezwa majira ya saa 10 kwenye uwanja wa KMC, na mechi imeisha kwa Yanga kushinda goli 4-0. Goli za Yanga zimefungwa na Clement Mzize ambaye alikuwa wa kwanza kufunga goli, lakini goli lingine likafungwa na Prince Mpumelelo Dube, wakati Ibra Bacca akifunga magoli mawili, huku gumzo likiwa ni goli la 4 ambalo limefungwa na Ibra Bacca kwa mkono, lakini ilikuwa ni ujanja mkubwa sana ambao uliweza kufanya refa asiweze kuona chochote na akahesabu kama ni goli, japo kama VAR ingekuwepo lile lisingekuwa goli halali kwa sababu alikuwa amefunga kwa mkono au hand goal. Kwa hiyo Yanga wanaendelea kufukuza mwizi kimya kimya kwa maana ya mtani wake ambaye mpaka sasa hivi anaongoza jedwali la hii ligi akiwa na pointi 34. Simba yeye ana pointi 34 akiwa amecheza michezo 13, wakati Dar es Salaam Young Africans akiwa wa pili akiwa na pointi 33 na amecheza mechi 13, kwa nyuma pointi 1. Huku Azam naye pia akiwa watatu akiwa na pointi 33, huku ni tofauti ya magoli ambao ni goal difference kati ya Yanga na Azam, ambapo Yanga sasa ana plus 2, ana plus 2 kwa Azam atashuka chini kwa kikanuni, lakini wanne yupo Singida Black Star ambaye yeye ana pointi 30. Yupo pale wanne, na huku chini watu wanafukuzana, wana 25, 20, wengine 19 na kadhalika. So ligi itaendelea tena, huku mechi zinazosubiriwa sasa hivi ni mechi za Simba na Yanga ambao wapo nyuma mpaka sasa hivi michezo miwili ili kukamilisha duru hili la kwanza la ligi ya Tanzania. So wakimaliza michezo yao 15 itaanza raundi ya pili ili kuelekea kumalizia hiyo ligi, lakini kwa sasa hivi bado ligi inaendelea na raundi ya kwanza ambapo Simba na Yanga bado hawajakamilisha michezo yao. Kwenye mechi ya leo gumzo kubwa ilikuwa ni Stephane Aziz Ki kurudi, kwanza kurudi kidogo kidogo mara baada ya kushuhudia Prince Mpumelelo Dube kurudi naye kuanza kufunga magoli na sasa hivi amekuwa na consistency au mwendelezo toka ameanza kufunga na TP Mazembe, akafunga na Mashujaa goli 3, leo tena amefunga goli 1. So hiyo ndo consistency ambayo wengi tunaizungumzia kwa mchezaji. Unatakiwa usistop kufunga, yani unapoanza kufunga unatakiwa uwe na mwendelezo ambao ni sahihi, na hicho ndo kimeonekana kwa Prince Mpumelelo Dube. Lakini pia leo Aziz Ki pia ametoa asisti 2 kwenye mechi ya leo. Kwenye magoli hayo 4 Aziz Ki ametoa asisti 2 na mpira mwingi sana ameucheza siku ya leo, ni tofauti na siku za nyuma. So mimi naamini hili janga ambalo lilikuwa linawakumba Yanga si kwamba lilikuwa na mchezaji mmoja mmoja, bali lilikuwa ni la timu hususan. Fitness ilikuwa imekosekana kwa wachezaji, lakini ukiangalia sasa hivi ni kama wanaanza kurejea upya tena kutokana na kwamba mwalimu wa fitness amekuja mwingine, kwa ameanza nao upya, anaenda nao kidogo kidogo. Na ukiangalia hata wakiwa wanacheza unaona mwenyewe yani jinsi ambavyo wanakuwa wanakimbia muda mrefu, lakini pia wanakimbia kwa tuseme mikimbio ile ile, si kwamba wanachoka au wana nini, lakini ni watu ambao wakianza kupambana wanapambana. Na wachezaji wale ambao tulikuwa tuwaoni uwanjani sasa hivi wakiingia uwanjani unaona kabisa upambanaji ni mkubwa. Mwendelezo wa Kibwana Shomari kuwa na game nzuri, leo tena ameonyesha hicho kitu mpaka amemaliza mechi nzima. Pale ambapo alianza mechi ya kwanza na Mashujaa alionyesha kiwango kikubwa sana. Kocha amemwamini tena leo, amempa nambari 2 yake ambayo ndo amezoea kuicheza na ameperform vizuri vizuri sana. Mimi naamini anachokifanya sasa hivi Sead Ramovic ni kuendelea kutanua kikosi chake. Si kwamba Yao Yao hamwamini au Yao Yao yupo chini kwa Kibwana, no, ila anajaribu kutanua kikosi chake na kujaribu kufanya kikosi kiwe kipana, yani atakayeingia first 11 na akitoka atakayeingia wa pili tena substitution asiwe na utofauti mkubwa sana na aliyekuwa ameanza. Ndio ambacho naamini anakifanya kocha mkuu wa Yanga. So Yanga imeshajipata sasa hivi, yale magoli ambayo ilikuwa yanafunga huko nyuma sasa imeanza kuyapata, na washambuliaji wake wanafunga vizuri tu, na unaona timu ina flow vizuri, inacheza vizuri, wakipoteza mpira wanakaba. Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa mechi za mwanzo. So tusubiri tuendelee kuangalia mwendelezo wa hizi timu, maana Simba na mwenyewe gari limewaka, Yanga gari limewaka, Azam ndo siseme. So hii ligi inaonekana itakuwa ngumu, maana kuna bato pale juu la wale wanne pale juu, mmoja akiwa na 34, mwingine 33 na watatu pia 33, huku wanne na 30. So kuna bato pale juu lipo, lakini pia kuna bato lipo huku chini kabisa huku kwa wale ambao wanakimbia kushuka daraja. So hii ligi ilipofika sasa ni patamu kweli kweli. Tunaweza tukashuhudia bingwa ambaye anaweza kashinda ligi kwa pointi moja au kwa tofauti ya magoli.